Kumekuwa kuna malalamiko kwa walaji wengi kwamba mabando wanayotumia yanaenda kwa kasi mno. Inawezekana ikawa ni matumizi, lakini kuna tatizo sehemu. Wizara ilielekeza makampuni ya simu iweze kuweka mita zinazoonyesha utumiaji wa mabando, lakini tatizo linakuja kwenye spidi ya mabando ambayo tunauziwa. Hizi zinaitwa MPBS, hazijawekwa wazi. Kuna makampuni wanatupa spidi ya 3 mpaka 5 MPBS, lakini sasa mabando tunayouziwa leo, Vodacom akinipa mimi bando la 2GB na Tigo akinipa bando la 2GB, inawezekana la Vodacom likaisha kabla ya Tigo kwa sababu haijawekwa kwamba bando la 2GB ambalo ninapewa inabidi liwe la spidi gani, MPBS ngapi. Na ndio maana watumiaji wa mtandao mmoja wanalalamika kuliko watumiaji wa mtandao mwingine, kwa sababu hatuna hata kipimo na hatuwezi kutrack matumizi ya mtandao wetu. Ndio maana leo unaweza ukanunua 2GB linaisha. Ni haki kwa Mtanzania kulalamika kwamba bando langu linaisha kama upepo, kwa sababu hatuambiwi spidi ya mabando tunayotumia ni MPBS ngapi na ni vigezo gani vinatumika. Kwa labda ifike kipindi tuuziwe mabando kwa mantiki ya spidi basi, kwa sababu leo hii tunaambiwa Tanzania ni nchi ya 4 kwa mabando rahisi duniani, lakini I mean Africa. Lakini sasa kama bando langu nanunua kwa bei rahisi, napewa GB moja, sawa. Baada ya lisali moja nanunua tena GB moja. Hiyo ni rahisi ama in terms of quantity ama in terms of speed. Kwa ifike mahali sasa wizara ituangalie hapa, kuna jambo hapa kwenye masuala ya mabando. Upande wangu wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie